Maska Kids Africana. It's time to go to school. Wake up! Let's go to school, so we never retire. I'll never look my back. Pick up your shoes, pull up your socks and go. Let's go to school, so we never retire. I'll never look my back. Pick up your shoes, pull up your socks and go. I wake up in the morning, I wash up my face. I lift up my eyes and pray to the Father to guide on my way. I look into my future, guess how I want to be. I can never be so sad, worried in my life. Ndi mugumu nina omusingi, okusoma anti gwe musingi. Is the key to the future, everywhere I go. Let's go to school, so we never retire. I'll never look my back. Pick up your shoes, pull up your socks and go. Let's go to school, so we never retire. I'll never look my back. Pick up your shoes, pull up your socks and go. I wanna be a doctor when I grow up. Treat all my friends and the people at home. Teach them to love my mother and my father, my country. Banina mwessuubi ddene. Wadde fiizi zabula, tokoowa saba. You have a dream in your life, never give up. Clean your shoes, pack up your books, pick up your pen and go. Let's go to school, so we never retire. I'll never look my back. Pick up your shoes, pull up your socks and go. Let's go to school, so we never retire. I'll never look my back. Pick up your shoes, pull up your socks and go. Otulo tw'okumakya tunyuma, naye olina okutweresa okeera enkeera ng'oli muwanguzi. Ndi munyiikivu kati ngoba kirooto, enkuba enkuba naye ngenda mu maaso, njagala bukye nga ndi omu ku baloodi. Hey. Ndi mugumu nina omusingi, okusoma anti gwe musingi. Is the key to the future, everywhere I go. Let's go to school, so we never retire. I'll never look my back. Pick up your shoes, pull up your socks and go. Let's go to school, so we never retire. I'll never look my back. Pick up your shoes, pull up your socks and go. Bidene, wadde fiizi zabula, tokoowa saba. You have a dream in your life, never give up. Clean your shoes, pack up your books, pick up your pen and go. Let's go to school, so we never retire. I'll never look my back. Pick up your shoes, pull up your socks and go. Let's go to school, so we never retire. I'll never look my back. Pick up your shoes, pull up your socks and go. Otulo tw'okumakya tunyuma, naye olina okutweresa okeera enkeera ng'oli muwanguzi. Ndi munyiikivu kati ngoba kirooto, enkuba enkuba naye ngenda mu maaso, njagala bukye nga ndi omu ku baloodi. Hey. Ndi mugumu nina omusingi, okusoma anti gwe musingi. Is the key to the future, everywhere I go. Let's go to school, so we never retire. I'll never look my back. Pick up your shoes, pull up your socks and go. Let's go to school, so we never retire. I'll never look my back. Pick up your shoes, pull up your socks and go.
Time. Celebration. We're gonna celebrate and have a good time. It's time to come together. It's up to you. What's your pleasure? Everyone around the world, come on! It's your celebration. Celebrate good times, come on! Celebrate good times.
Somo la kwanza linatoka Mithali sura ya 4 mstari wa kwanza hadi wa 27. Wanangu, sikilizeni mwongozo wa baba yenu, tegeni sikio mpate kuwa na akili. Maana ninawapa maagizo mema, msiyakatae mafundisho yangu. Mimi pia nilikuwa mtoto mwenye baba, nilikuwa mpole, kipenzi cha mama yangu. Baba yangu alinifundisha hiki: zingatia kwa moyo maneno yangu, shika amri zangu utaishi. Jipatie hekima, jipatie ufahamu, usisahau wala kupuuza maneno yangu. Usimwache hekima, naye atakutunza, mpende naye atakulinda. Jambo la msingi ni kujipatia hekima. Toa vyote ulivyo navyo ujipatie akili.
Hatuna wa kushukuru, ee Mungu. Hatuna wa kushukuru, ee Mungu. Watu wote na wakushukuru. Watu wote na wakushukuru, wakushukuru. Watu wote na wakushukuru. Watu wote na wakushukuru, wakushukuru.
Awe nanyi. Somo katika Injili ilivyoandikwa na Luka. Yesu akiwa safarini kwenda Yerusalemu, alipitia katika mipaka ya Samaria na Galilaya. Alipokuwa anaingia katika kijiji kimoja, watu 10 wenye ukoma walikutana naye, wakasimama kwa mbali, wakapaza sauti wakisema, "Yesu Mwalimu, tuonee huruma." Alipowaona akawaambia, "Nendeni mkajionyeshe kwa makuhani." Basi ikawa walipokuwa wanakwenda, wakatakasika. Mmoja wao alipoona kwamba ameponywa, alirudi akimtukuza Mungu kwa sauti kubwa. Akajitupa chini mbele ya miguu ya Yesu huku akimshukuru. Huyo alikuwa Msamaria. Hapo Yesu akasema, "Je, si watu 10 walitakaswa? Wale tisa wako wapi? Hakupatikana mwingine aliyerudi kumtukuza Mungu ila tu huyu mgeni?" Halafu akamwambia huyu mtu, "Simama uende zako, imani yako imekuponya." Neno la Bwana.
Tumsifu Yesu Kristo. Mungu ni mwema kila wakati. Basi tumekuja hapa kwa nia ya kuombea darasa la saba na la nne katika mtihani wao wa taifa watakaofanya ili waweze kufaulu. Hii ni nia ya jumuiya hii, na nia nyingine kuiombea shule yetu ya Tumsime mafanikio. Nia ya tatu kuwaombea wafanyakazi wote afya njema. Tumsifu Yesu Kristo. Leo ni siku ya mahafali katika shule hii, na nisijue, inawezekana mahafali ya kwanza ni mahafali ya kwanza. Kumbe nyinyi vijana mna bahati kufanya mahafali ya kwanza, eh? Hongera sana. Kwa hiyo hawa wote, hata nyinyi pia hamjawahi kuona mahafali hapa. Kwa hiyo wanachokiona ni nyinyi, akisema mahafali ni nyinyi, eh? Kwa hiyo haya mahafali yakienda vizuri, watu watayakumbuka na watawakumbukeni ninyi, na imani yataenda vizuri na mtajenga historia. Kwa hiyo ninyi mmeshaingia katika historia ya Tumsime kwamba mahafali wa kwanza. Kwa hiyo mtakapokuwa mmeshakuwa mawaziri kule, mawaziri wetu, waheshimiwa, naitwa waheshimiwa mawaziri, waheshimiwa madaktari, mnakuja hapo mnasema sisi ndio mahafali ya kwanza. Hongereni sana na Mungu azidi kuwabariki.
Ili nipate neema, nijaze, nijaze baraka zako, e Bwana. Ninakushukuru Baba Mungu wangu kwa mema unayonitendea Baba. Siku zote ninawaza jinsi gani nitalipa nini mimi kwa shukrani.
Moyoni mwangu, moyoni mwangu, moyoni mwangu, moyoni mwangu.
Nisiposema neno asante, nisipokiri wema wa Mungu, ulimi wangu ukandamane na kaakaa na kinywa changu mimi. Yote uliyoyatenda juu yangu, nashindwa kusimulia Baba yangu. Machozi yenye upendo na furaha, tazama yamenikaba shavu langu.
Moyoni mwangu, moyoni mwangu, moyoni mwangu, moyoni mwangu.
Nisiposema neno asante, nisipokiri wema wa Mungu, ulimi wangu ukandamane na kaakaa na kinywa changu, Ee Bwana Mungu, ibariki baraka zako Bwana Mungu, uitakase baraka na neema zinishukie, upendo na fadhili unijalie, zitaenda, zitaenda ndani yangu.
Msaada wetu kwa jina la Bwana. Bwana awe nanyi. Tuombe. Ee Bwana Mungu Mwenyezi, uliye mtoaji mkuu wa vyote tulivyo navyo, Ni wewe uliyewaagiza wanao wakutolee fungu moja kati ya mafungu 10 uliowajalia awe vifungua mimba vya mifugo. Watazame wana wako hawa wa jumuiya ndogo ndogo hii ya shule ya Tumsime, wajalie baraka yako, ufanikishe shughuli zao za ushirikiano, uistawishe shule yao hii iwe ishara ya wazi ya upendo wako kwa watu wote. Tunaomba ubariki vipaji hivi, yeyote atakayevitumia kwa kadiri ya mapendo yako ajaliwe afya ya mwili na roho siku zote. Pia tunaomba wanao hawa wajaliwe kushiriki matunda ya ibada takatifu za misa zitakazoadhimishwa kutokana na vipaji hivi. Ee Bwana, tunakuomba watuze wanao hawa kwa kuwa wakarimu kwa wahitaji, kwa kanisa lako na kwa watoro wako, kama ulivyoahidi. Tunaomba wajaliwe tuzo ya nabii na ya mwenye haki. Tunaomba hayo yote kwa jina la Yesu Kristo Bwana wetu. Very smart. But even girls are in the same way. Smart also. Eh? Thank you, the teachers and the parents who have helped these children to look smart this way. This is your day. Be happy. Changamkeni, eh? You are not smiling. Smile. Eh? With a broad smile. Basi baada ya kumaliza haya yaliyotangulia ambayo ni msingi, sasa labda nimkaribishe mkurugenzi pengine atupe neno lake na kutuambia ratiba zitakazofuata, alafu baadaye tutakuwa tukibariki jengo hili. Naambiwa kabla ya kubariki, tutawabariki hawa vijana kwa sababu wanajiandaa na mtihani wao kwa siku chache zijazo, alafu baadaye tutapata baraka ya wote.
Kristo. Kristo.
Kristu, neno la Mungu, taa ya miguu yangu. Bila jumuiya maisha hayaendi. Mheshimiwa Baba Padri, waheshimiwa masista, waheshimiwa wanakwaya, waheshimiwa wageni waalikwa, waheshimiwa walimu na waheshimiwa wahitimu na wanafunzi. Awali ya yote, ninapenda kumshukuru Mungu kwa kutujalia zawadi ya afya kufikia siku ya leo kuyaona mahafali ya kwanza ya shule hii. Karibuni sana. Pia ninapenda kuwapongeza watoto wa Top Class ambao wanahitimu elimu yao ya awali na mwakani wanaenda darasa la kwanza. Hawa ndio wanachukua nafasi za hawa wanaohitimu. Hongereni. Sitaki kusema mengi kwa sababu muda wa kuzungumza bado upo. Mimi maneno yangu ni ya kushukuru. Ninawashukuruni sana na niwakaribishe sana Tumsime. Tutakuwa na zoezi la kubariki jengo hili, lakini baada ya hapo nafikiri ratiba itaendelea kule kwenye ukumbi kama utaratibu ulivyopangwa. MC yupo, atatupa maelekezo, tutaendelea kusikiliza maelekezo kutoka kwa MC. Niendelee kushukuru, lakini niwakaribishe pia na nimkaribishe Baba Padri aweze kuendelea na kumaliza jukumu hili. Baba, karibu sana.
Msaada wetu kwa jina la Bwana. Bwana awe nanyi. E Mungu Mwenyezi, wewe ndiye uliyetuumba sisi na ndiye uliyewaumba hawa watoto ambao wako katika shule hii ya Tumsime darasa la saba, wahitimu ambao wanasubiri kufanya mtihani yao. Tunakuomba kwa neema yako na huruma yako uwabariki hawa watoto ili watakapokuwa wanaandika mitihani yao, kwanza upatie afya njema ya kimwili na ya kiakili na ya kiroho, ili waweze kuandika kile walichofundishwa na wakiandike vizuri, na mwisho waweze kupata matokeo mazuri. Pia tunakuomba wabariki katika maisha yao, waweze kuneemeka na kupata mastahili ambayo wanayategemea, ili waweze kuishi vizuri na hatimaye wakutumikie wewe na mwisho wafike huko mbinguni. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Master Kids Africana, it's time to go to school. Wake up! Let's go to school, so we never retire. I'll never look my back. Pick up your shoes, pull up your socks and go. Let's go to school, so we never retire. I'll never look my back. Pick up your shoes, pull up your socks and go. I wake up in the morning, I wash up my face. I lift up my eyes and pray to the Father to guide on my way. I look into my future, this how I want to be. I can never be so sad, worried in my life.
Baadaye ulikuwa wapi? Vijana sana hapa.
Jamani, mbona mnatembea sana? Wanatembea sana watoto.
Hao ndio top class hao. Wazazi, huyo ni mheshimiwa mgeni rasmi anaingia akiwa na uongozi wa shule, bila kusahau mkurugenzi pamoja na bodi yake kwa ujumla. Anaenda meza kuu. Baada ya hapo sasa atawapokea watahiniwa, watasalimia na wataenda kwenye nafasi zao. Inayoingia hiyo ni staff wakiongozwa na Mrs. Mkurugenzi, mama mwenye nyumba. Mnapendeza, vigelegele kwenu tafadhali.
Wahitimu waende kusalimia meza kuu. Muujiza. Miaka 7 sio mchezo. Tukiweka na ya chekechea, wengine wamesoma miaka 3 chekechea. Uongo kweli? Hakika mna sababu ya kumshukuru Mungu, sio? DJ wangu wapeleke, wape kibao kizuri baada ya ibada takatifu, wape kibao kizuri kabisa waende kusalimia meza kuu.
Mengi mazuri tumeyaona.
Makofi na vigelegele, wapeni makofi kaka zenu na dada zenu.
Ulitamka vitu vikawa, neno tu latosha. Ukisema umetenda. Maisha Israeli, uliwavusha utumwani. Watumishi wako umewapa yote waombayo, ikiwa umependezwa. Uamualo hakuna wa kulipinga.
Tumeona mkono wa Bwana, wazazi mikono juu. Mikono juu wote namna hii. Wakati huo naomba wote tusimame. Asante sana DJ. Asante, makofi na vigelegele kwa wahitimu wetu. Basi kwa heshima na taadhima, itifaki imezingatiwa, naomba wote tujiweke tayari kwa ajili ya wimbo wa taifa. Na wimbo wa taifa utaimbwa wahitimu wote wakiwa mbele ya mgeni rasmi, pamoja na wimbo wa shule utaimbwa wahitimu wote wakiwa mbele ya mgeni rasmi. Baada ya hapo nitawaleta kwenye nafasi zao ili tuanze ratiba yetu. Karibuni. Naomba tutulie wote kwa ajili ya zoezi hili tafadhali.
One, two, three, start.
Mungu ibariki Afrika, wabariki viongozi wake, hekima, umoja na amani. Hizi ni ngao zetu, Afrika na watu wake. Ibariki Afrika, ibariki Afrika, tubariki watoto wa Afrika. Mungu ibariki Tanzania, dumisha uhuru na umoja wake kwa waume na watoto. Mungu ibariki Tanzania na watu wake. Ibariki Tanzania, ibariki Tanzania, tubariki watoto wa Tanzania.
Wimbo wa shule.
Tumsime, the bright of the future, the future generation. We enjoy good care and the beauty of the school, the teachers, the workers, and the environment. Our mission we as Tumsime.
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 To build foundation of education. To build
Makofi na vigelegele kwao. Baada ya hapo sasa niombe mtatoa ile heshima ya kusalimia pale mbele ya meza hiyo, na kisha DJ utawasindikiza kwenye nafasi zao. Naomba nipokee maiki. Moja, mbili, tatu. Wanasalimia namna hiyo DJ, baada ya salamu unawasindikiza kwenye nafasi yao. Tuendelee DJ.
Tusimame. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Amen.
Mungu Mwenyezi, tunakushukuru kwa wema wako ambao unatutendea kila siku. Tunakushukuru kwa kutujalia kuifikia siku ya leo ambapo vijana wa shule hii ya Tumsime wanapohitimu masomo yao. Tunakuomba umbariki kila mmoja aliyekuja kwa nia njema kusherehekea pamoja nao na walimu wao, ili sherehe ya leo iweze kufana, watoto waweze kuhamasika, waipende elimu ili wakazane na waendelee na maisha haya ya kusoma, hatimaye wafikie malengo yao. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amina.
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Amina.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina. Basi baada ya zoezi hilo, naomba nimkaribishe mkuu wa shule kwa ajili ya zoezi la utambulisho wa wale ambao wako katika ngazi yake, na baada ya hapo atamkaribisha mkurugenzi wa shule kwa ajili ya utambulisho wa ngazi inayofuata. Na naomba nikukumbushe tukio la leo, sherehe hii ya leo ya kupendeza ni tukio la kihistoria na litakuwa linaruka Jumatatu saa 10:30 katika TV pendwa kabisa Afrika Mashariki, Star TV. Kwa hiyo mzazi, mlezi, ni wakati wako pia wa kufuatilia tukio hili. Hata ambaye hayuko hapa, basi Star TV itarusha tukio hilo Jumatatu saa 10:30. Karibu mkuu wa shule kwa ajili ya utambulisho.
Napenda kuwasalimu katika jina la Bwana. Wahitimu mpo? Darasa la saba mpo? Darasa la saba la kwanza mpo? Piga vigelegele. Darasa la awali ya juu mpo? Basi ni jambo jema la kumshukuru Mungu kwa siku ya leo tumeweza kuhitimisha darasa la saba likiwa ni la kwanza shuleni kwetu. Tunamshukuru Mungu kwa sababu ametupigania yeye mwenyewe. Pasi kuwa yeye tusingeweza kufika hatua hii ambayo tumeifikia. Basi ni kwa niaba ya mkuu wa shule naomba kutambulisha watu mbalimbali ambao wametufikia kwa siku hii ya leo. Nitatambulisha wachache, lakini wengine watatambulishwa na mkurugenzi. Nipende kumtambua mwalimu mkuu kutoka Anatibaijuka kama yupo.
Niombe kumtambua mwalimu mkuu kutoka Rubungo kama yupo. Hajafika. Mwalimu mkuu kutoka Tukutuku kama yupo. Karibu. Pende kumtambua mwalimu mkuu kutoka shule ya msingi Muleba kama yupo au mwakilishi. Hajafika. Nipende pia kumtambua mwalimu mkuu wa shule kutoka Bleza kama yupo. Hajafika nafikiri. Yupo. Karibu, karibu meza kuu huku mbele, nafasi yako ipo. Karibu. Pia nipende kumtambua mwalimu mkuu kutoka shule ya msingi Buyango kama yupo. Hajafika na yeye. Nipende pia kumtambua mwalimu mkuu kutoka shule ya awali na msingi St. Achilleus kama yupo au mwakilishi kama yupo. Hajafika na yeye. Basi nirudishe maiki kwa mkurugenzi na yeye aweze kutambulisha watu mbalimbali ambao hawajatambulishwa.
Asante sana MC. Mungu ni mwema kila wakati.
Mungu ni mwema.
Na hiyo ndiyo asili yake. Nachukua fursa hii tena kuwakaribisha kwa mara nyingine tena ambao tulikuwa tujakutana, wengine tulishakutana wakati wa misa. Ninawakaribisha sana hapa Tumsime, karibuni sana. Napenda Mheshimiwa mgeni rasmi na wageni waalikwa, napenda kufanya zoezi la utambulisho kama ifuatavyo. Tulialika shule ya Kashasha English Medium. Kama amekuja mtu, asante, pengine wakifika tutawatambulisha. Ofisi ya Dasi wakifika tutawatambulisha.
Majina yangu naitwa Mwalimu Ndiako wa naibu mdhibiti mkuu bora wa shule wilaya Muleba. Asante.
Karibu sana. Ninapenda kumtambulisha Mheshimiwa Sister wa shule ya Archbishop. Naomba ajitambulishe mwenyewe. Karibu ujitambulishe kwa majina.
Asante mkurugenzi wa shule, waheshimiwa wageni waalikwa, wapendwa wazazi, wahitimu oye. Mungu ni mwema. Ninaitwa Sister Adolfina Fideli Bikula, mkuu wa shule ya Bishop Thomas Labrick Girls Secondary School. Ni ya wasichana na ni ya mahitaji maalum hususan viziwi. Wapendwa wazazi, karibuni mjipatie elimu bora na wala si bora elimu. Asante sana.
Asante sister, karibu. Lakini ninapenda kumtambulisha mkuu wa shule ya Santa Achilleus, naye asimame kwa neno moja tu, anaweza kujitambulisha. Baba, karibu.
Tumsifu Yesu Kristo. Naitwa Padre Jason Kaiser, mkuu wa shule ya St. Achilleus Secondary School.
Karibu baba. Ninapenda kumtambulisha Mr. Mwasha kutoka Mwanza. Yeye ni mwadhiri wa chuo cha biashara cha CBE na ni mtaalamu wa mambo ya mifumo ya uendeshaji wa taasisi na ndiye mwenye mfumo ambao wazazi pamoja na sisi walimu tunautumia Tumsime. Karibu jitambulishe baba.
Habari za asubuhi. Naitwa Bwana Nuran Mwasha, ni assistant lecturer kutoka Chuo cha Elimu ya Biashara CBE, campus ya Mwanza, lakini pia ni mkurugenzi wa kampuni ya Data Technology. Tunahusika na mifumo ya uendeshaji wa shule. Karibuni sana.
Asante sana. Huyu anaitwa Mr. Mwasha.
Najua wakurugenzi wapo hapa watakuhitaji. Karibu sana baba. Ninapenda kumtambulisha Mr. Jaspini, yeye anatokea Misenyi Kyaka, au ni marafiki zangu. Karibu sana baba, jitambulishe.
Asante mkurugenzi. Mheshimiwa mgeni rasmi, mimi naitwa Mwalimu Jaspin Joseph Kaijage, ni mwalimu kitaaluma, lakini na sisi tunamiliki shule ambayo inaanza sasa. Naitwa Mweyunga Academy Day Care and Nursery School ambayo iko mjini Bunazi. Lakini kwa sababu ya haraka, najua mkurugenzi na mambo mengi, tumeambatana na mke wangu. Naomba asimame angalau awasalimie. Lakini nimeambatana na mwalimu mkuu wa shule yetu ya Mweyunga Academy Day Care and Nursery School. Naomba yeye awasalimie. Asante mkurugenzi, nakushukuru sana.
Karibu sana. Ninapenda kuwatambulisha wajumbe wa kamati ya shule, wajumbe wa kamati ikiongozwa na mwenyekiti. Tuanze na mwenyekiti, ajitambulishe.
Shule safi. Mimi naitwa Mwalimu Crispin Muyaga, ndio mwenyekiti wa kamati ya shule ya Tumsime. Karibuni sana wazazi wote.
Tumsime safi. Mimi naitwa Mwalimu Savera Bernard, niko mjumbe wa kamati ya shule. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina yangu naitwa Mchungaji Adonis Mushaijamle, ni mjumbe wa kamati ya shule ya Tumsime.
Sherehe safi. Naitwa Mwalimu Maduru Mary Maneno, ni mjumbe na ni makamu mwenyekiti wa kamati ya shule ya msingi Tumsime. Karibuni.
Asante. Tuko na mwenyekiti wa eneo hili ambalo tupo. Mr. utajitambulisha mwenyewe.
Asante mkurugenzi, mgeni rasmi meza kuu, waheshimiwa wazazi, wahitimu wetu, tumsifu Yesu Kristo. Mimi kwa majina naitwa Sixbert Samson, ndio mwenyekiti wa eneo hili. Karibuni sana, tunakushukuru mkurugenzi, umeitangaza Bukono. Asante.
Mwenyekiti wa mtaa. Mwenyekiti wa mtaa huyu ni kiongozi wa serikali na chini yake usalama wa shule yetu unalindwa. Shule inalindwa na iko salama chini ya uongozi wake. Karibu sana baba. Ninapenda kumtambulisha mheshimiwa huyu, ana cheo chake kikubwa tu japo kwa wengi hajulikani. Yeye anaitwa meneja. Baadaye nitampa nafasi ya upendeleo azungumze mawili. Meneja wa shule, karibu.
Mimi kwa majina naitwa Mwalimu Desiderius Mwelinde Ndagi, ni meneja wa shule ya Tumsime ambayo inapata wahitimu wa kwanza kwa mara ya kwanza, wakiwa wa kwanza na wawe wa kwanza katika yote. Asante.
Wow, vigelegele kwake tafadhali.
Asante, asante meneja, nitakupa nafasi. Haya madini yako tunayahitaji sana. Ninapenda kumtambulisha kwenu rafiki yangu, college mate, huyu nilisoma naye chuo kikuu, ni kaka yangu lakini